Hapa ni mahali petu mimi na wewe, ambapo tunakutana kila siku kuanzia mida kama hii. Leo tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante kufuatana na mimi. Hizi ni Habari Tanzania. Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Songwe imeondokana na tatizo la ufinyu wa huduma za maabara baada tu ya kukabidhiwa rasmi jengo lililofanyiwa upanuzi na ukamilishaji wa vifaa vya maabara litakalopandisha upimaji wa sampuli kutoka 200 hadi 1000 kati ya wastani wa sampuli 1200 zinazosajiliwa kila siku. Anaitwa Haika Sanga, ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Hiki kimekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa eneo hili. Hakuna aliyekuwa akitamani kwenda hospitali kutokana na hali mbaya ya majengo, lakini sasa angalau wananchi wakiwemo wagonjwa wana kila sababu ya kutabasamu.
Nimekuja mwaka jana, lakini nilipokuja sasa naona kuna mabadiliko makubwa. Hata namna wanavyopokea watu kwa watumishi wa hapa sasa hizi kidogo wako vizuri.
Habari ya huduma ambazo zinafanyiwa hapa na maboresho kwa ujumla ya hospitali ya mkoa wa Songwe ni mazuri.
Napenda kuipongeza serikali kwa kitu ambacho amekifanya, ni kitu kizuri.
Ili kuondokana na tatizo hilo, shirika la WaterAid Program nchini Tanzania limekabidhi jengo kwa uongozi wa mkoa wa Songwe ambalo limeboreshwa na kuongezewa vifaa vya maabara kama wanavyobainisha rais wa shirika hilo Dr. Joseph Caravalho.
It is with great pleasure that I'm here with you all today for the official handover of the laboratory at Vwawa Songwe Designated Referral Hospital to the government of Tanzania. The laboratory we are handing over today will improve turnaround time for test results and thus improve the quality of healthcare even beyond HIV treatment.
Viongozi mbalimbali wa mkoa wa Songwe na Wizara ya TAMISEMI wamesema hatua hiyo itaongeza ufanisi wa huduma za maabara tofauti na awali ambapo baadhi ya sampuli zilipelekwa hospitali ya mkoa ya jirani ya Mbeya kushughulikiwa.
Aidha, mafanikio ya miradi mnayoisimamia katika mikoa hii imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa mapambano haya ya ukimwi kwenye eneo la upimaji wa VVU na kuongeza uibuaji wa watu waishio na virusi vya ukimwi.
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya.
Mataifa yote ambayo yanaendelea duniani kote, manake nguvu kazi yao ina uwezo wa kufanya kazi.
Hongera sana Songwe. Serikali imeutaja mkoa wa Njombe kuwa wa mfano wa kuigwa baada tu ya kufanikiwa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka 250 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2005 hadi vifo 94 mwaka 2019, kiwango ambacho ni kidogo zaidi ikilinganishwa na cha taifa ambacho takriban vifo 556 hutokea kwa kila vizazi hai 100,000. Jokta Nyimyefu yeye kutoka Njombe ameandaa taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Daktari Faustin Ndugulile ameutaja mkoa wa Njombe kuwa mkoa wa mfano wa kuigwa baada ya kufanikiwa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka 250 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2005 hadi vifo 94 mwaka 2019, kiwango ambacho ni kidogo zaidi ikilinganishwa na kiwango cha taifa ambacho ni takriban vifo 556 hutokea kwa kila vizazi 100,000.
Weza kupunguza vifo vya kina mama na watoto kutoka vifo 250 kwa vizazi hai 100,000. Kwa sababu tulijiwekea malengo ya 90 90 90, na nyinyi katika 90 ya kwanza mko asilimia 81, 90 ya pili 99 na 90 ya tatu mko asilimia 90. Ni hatua nzuri.
Aidha, akiwa mkoani Njombe, Dkt. Ndugulile ameambatana na mkuu wa mkoa huo Christopher Sendeka kukagua ujenzi wa awamu ya pili ya majengo 12 ya hospitali ya rufaa wenye thamani ya bilioni 14.6 unaotekelezwa na kampuni ya Musti na kutoa agizo kwa mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi.
Ni lazima tuwe na maeneo makubwa kwa sasa, ili hata hizo huduma za baadaye huko tutakapokuwa tunazihitaji tuwe na maeneo makubwa. Kwa hiyo maeneo kama ekari 100 inaweza kawa ni kwa kuanzia.
Then tathmini ifanyike. Kwa hiyo hili namwagiza mkurugenzi na wewe mwenyewe daktari mlisimamie hili, mkurugenzi wa mji, afisa ardhi, eneo hilo lipimwe Alafu lifanyiwe tathmini na value ya serikali.
Baada ya agizo hilo ndipo mkandarasi wa kampuni ya Musti inayotekeleza mradi huo Edson Lugasian anaitoa shaka serikali kuhusu muda wa utekelezaji.
Mpaka sasa tushafika asilimia 50. Tulianza tarehe 2 mwezi wa 8 na tunategemea kukamilisha tarehe 30 mwezi wa 5.
Kutoka mkoani Njombe, Joktan Miefu wa Clouds TV.
Sana Joktan Miefu kutoka huko Njombe. Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Kahama mkoani Shinyanga wenyewe wameomba uongozi mpya wa ufalme wa OMAN chini ya Mfalme Haitham bin Tariq Taimur Al Said kufuata nyayo za aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo marehemu Qaboos bin Said Al Said. Taarifa ya Kasisi Costa inasomwa kwako na Asia Matona.
Utawala wa aliyekuwa sultani wa OMAN Qaboos bin Said Al Said unatajwa kuwa wa mfano kutokana na kiongozi huyo kuwa karibu zaidi na wananchi wake na kusisitiza suala la amani na mashirikiano muda wote baina ya taifa hilo na mataifa mengine. Utawala huo haukuwavutia wananchi wa OMAN pekee bali hata viongozi wa mataifa mengine kama anavyoeleza Sheikh Omar Damka ambaye ni shehe wa wilaya ya Kahama.
Watu wanaishi vizuri, hakuna bughudha, na mpaka hivi leo tunafaidika nchi mbalimbali za Afrika na imani hata dunia nzima zinafaidika kwa matunda kutoka OMAN. Leo tuko hapa Wahab na kuna misikiti mingine mingi mbalimbali ni matunda ya kutoka OMAN.
Katibu wa Masjidi ya Al-Wahab wilayani Kahama Ahmed Harun akawataka wananchi kuenzi na kutumia vyema mengi yaliyoachwa na kufanywa na Mfalme Qaboos bin Said, ikiwemo kutunza visima vilivyochimbwa maeneo mbalimbali yaliyokuwa na changamoto ya maji.
Visima vya maji vinaendelea kuchimbwa na vile ambavyo vimeshachimbwa tunaomba wananchi wavitunze, kwa sababu maji ndio uhai wa kila binadamu. Mungu amesema amejalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai.
Je, ni kumbukumbu gani zitabaki kwa waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Kahama toka kwa Mfalme Qaboos bin Said Al Said ambazo zinawafanya kuomba mwendelezo toka kwa kiongozi aliyepo kwa sasa? Mwasiti Mwaifyusi na Muhammad Isa wanabainisha.
Napenda na ninaomba viongozi watakaobaki wafuate nyayo zake. Hali kadhalika tunashukuru maeneo ya majengo, tumejengewa msikiti mkubwa, hali kadhalika madrasa, watoto wetu wanasoma.
Waibadhi wa Kahama kwa ujumla wameguswa na wameonyesha imani, nyoyo zao zimeshtuka juu ya jambo hili na wameitikia wito huu kwa ajili ya kuja kufanya maombi, dua kwa ajili ya mfalme wetu ambaye ni almarhum sasa hivi Qaboos Al Saidi.
Asante sana. Nchi ya Israel inatajwa kuongoza kwa nchi za Mashariki ya Kati kwa kuwa na watalii wengi wanaotembelea Tanzania. Hii kutoka nchi humo ambayo ikifuatiwa na nchi ya OMAN. Taarifa zaidi, huyu anaitwa Ntiba Shima Edward.
Idadi ya watalii walioingia nchini kwa mwaka 2017-2018 iliongezeka kutoka watalii milioni 1.3 hadi kufikia watalii milioni 1.5. Ongezeko hilo lilichochea neema kwa Tanzania ambayo ilivuna dola za Kimarekani bilioni 2.4. Nchi ya Israeli inatajwa kuongoza kwa kuleta watalii nchini kwa nchi za Mashariki ya Kati, huku nchi ya OMAN ikiongoza kwa nchi za Kiarabu kuleta watalii.
Nchi ya pili katika lile eneo la Middle East au Mashariki ya Kati. Katika Mashariki ya Kati ni eneo au ni nchi ambayo ni ya pili baada ya Israel. Kwa hiyo unaweza ukaona Israel tunapokea watalii 31,000 na kidogo hivi.
Tanzania imeendelea kuwa kivutio ambapo tayari kuna watalii kutoka nchini OMAN wamewasili nchini kwa usafiri wa gari.
Safari hii ilianza OMAN na tulipita nchi mbalimbali zinaelekea kuwa 9. Tulianza na Emirates kupitia Abu Dhabi na moja kwa moja tukaenda mpaka Saudi Arabia, Jeddah. Kisha pale tulienda kwenye ofisi za usafirishaji kwa sababu kuna kipande fulani cha bahari lazima tukivuke, njia ya gari inakuwa ni refu sana.
Hao ni marafiki wakubwa wa msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Faridi Kubanda maarufu kama Fid Q.
Hawa kama watapata treatment nzuri au experience nzuri hapa watapokuwa, hawa wanaweza kwenda kutufanyia promo mdomo huko kwa rafiki zao wengine, angalia nilikuwa Tanzania, hapa niko Katavi, angalia hizi ni waterfall huku, zikapelekea sisi tukapata watalii wengi sana.
Kwa mwaka 2018 watalii waliotembelea nchini Tanzania walikaa kwa wastani wa siku 10, huku watalii waliokuja kutembelea ndugu na jamaa nchini wakikaa kwa wastani wa siku 11.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.